Hivi fikiria wewe, hauna mahali umeajiliwa, hauna nini, siku nzima ipo kwenye maamuzi yako ufanye nayo nini, siku nzima masaa 24 yote. Lakini kama ni mwimbaji, basi unafanya mazoezi lisali moja, masaa 2, masaa yote 20 anafanya vitu ambavyo havina maana, havina relevance kwenye kitu chako ambacho unategemea ufanye nacho maisha. I was trying to challenge one of my own, nikasema hauna kazi ule muda ambao wenzako wanaamka kwenda kazini, amka na wewe, oga, vaa. Hauna mahali pa kwenda, kaa mezani, anza kusoma. Wanarudi baada ya masaa mangapi? Baada ya masaa 8. Jichukulie kwamba hayo masaa 8 upo kazini. Kazi gani? Ya kujiboresha wewe. Vile ambavyo asubuhi wanaamka walioajiriwa kwenda kazini, na wewe amka, oga, vaa nguo yako safi, nenda kaa mezani na vitabu vyako pale, soma. Ukichoka kusoma, sikiliza mafundisho. Ukichoka kusikiliza mafundisho, fuatilia elimu mbalimbali kwenye YouTube huko, zimejaa kibao unazozihitaji. Omba, fanya vitu vya ku add value mezani kwako masaa 8. Yakiisha masaa 8, hesabu kwamba umetoka kazini, unarudi kutoka kazini, haleluya, umefunga ofisi. Imagine unajipa masaa 8 kila siku kufanya vitu vinavyoongeza thamani yako, vinavyonoa akili yako, vinavyoboresha tabia yako, vinavyoimarisha mahusiano yako. Every day you have 8 hours za kufanya vitu kuelekea mwelekeo wa hatima yako. Utakuwa mtu wa namna gani? Hauna kazi, si ujipe kazi ya kujiboresha. Kujiboresha ni kazi na kwenyewe ni ajira. Jiajiri mwenyewe. Unalala tu utafikiri umekufa. Una shida gani? Ah, I'm so bored, sina kazi. Kuna kazi nyingi za kujipa.